Wanafamilia wawili wa karibu wa staa wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz wameonekana kuikubali ndoa yake na msanii wake Zuchu. Esma Platnumz na Rommy Jons ambao ni ndugu wa mwimbaji huyo mahiri wamemuidhinisha Zuchu kama shemeji na wifi yao mpya. Esma na Rommy Jons wameweka wazi msimamo wao kuhusu uhusiano wa wasanii hao baada ya Zuchu kuposti picha zake na Diamond. Binti huyo wa Malkia wa Mipasho Khadija Kopa aliposti picha zake nzuri na kuambatanisha na kipande cha wimbo wake mpya wa Utaniua, na nukuu alichokiandika: tukikosa stuli ni suna kula kwenye mkeka, unijue vizuri nikinuna mie ndo nadeka, usije dhani kiburi uniache nikajachekwa, bebi raha ya shughuli mkunwa awe na heka heka. Aliimba Zuchu katika sehemu aliyoshiriki, huku akitoa maoni yake chini ya posti hiyo ya Zuchu kwenye mtandao wa Instagram. Esma ambaye ni dada mkubwa wa Diamond alimtaja malkia huyo wa muziki Bongo Flava kama bibi harusi. Huku akitoa maoni yake chini ya posti hiyo ya Zuchu kwenye mtandao wa Instagram, Esma ambaye ni dada mkubwa wa Diamond alimtaja malkia huyo wa muziki wa Bongo Flava kama ni bibi harusi. Zuchu alijibu ujumbe huo kwa emoji za kicheko. Binamu yake Diamond Rommy Jons kwa upande wake aliitakia heri ndoa hiyo inayotarajiwa na mrembo huyo kutoka Zanzibar, na nukuu alichokizungumza: na ndoa yenu ikawa ina heri insha Allah. Hayo ndio maneno ambayo aliandika chini ya picha ya wapenzi hao wawili ambayo aliposti kwenye ukurasa wake. Hivi karibuni Diamond au Simba wa Tandale aliwasisimua wanafamilia wake na wengine wengi wa karibu baada ya kumtambulisha Zuchu kama mke wake wakati wa pati ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa dada yake mkubwa Esma. Baada ya kutoa hotuba yake kwenye pati hiyo, bosi huyo WCB alimwalika Zuchu na kumtambulisha kama mwenzake, na nukuu alichokizungumza: sasa mwenzangu Zuhura akasema angependa sana tuje pamoja. Sasa mimi ni shabiki wa maagizo, naomba aje awasilishe, Diamond alisema, huku chumba cha sherehe kikijawa na shangwe na nderemo. Kabla ya kuondoka jukwani na kuchukua nafasi yake, mwimbaji huyo pia alimtaja Zuchu kama wifi wa dada yake Esma, na nukuu alichokizungumza: hapo ndipo tutajua kama ana mapenzi na wifi yake. Hayo ndiyo maneno ambayo aliyasema Diamond Platnumz. Wahudhuriaji wa pati hiyo walionekana kufurahishwa sana na utambulisho wa Diamond kwa Zuchu, ishara ya wazi kuwa wengi wao wameidhinisha uhusiano kati ya wawili hao na wapo tayari kushuhudia ndoa. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.